Nivumilie basi kidogo, kuna mtu nampima. Subiri nimalize kumpima wala dakika 15 hapo. Kaa pale mama. Hii tatizo uligundua lini?
Karibu miaka 15 iliyopita.
Miaka 15 iliyopita. Ulikuwa unatumia dawa hospitali gani?
Natumia
Hmm?
mwezi.
Muheza. Ah, wewe umetoka Muheza. Mm. Machungwa vipi huko Muheza? Au Muheza mna machungwa? Ni machungwa ndizi hasa Muheza.
Machungwa yameisha, mvua haijanyesha.
Machungwa yameisha. Lakini safari inaonekana mvua itakuwa kubwa. Maana huku kanda ya ziwa kuna sehemu inaanza ku
Nakaa Handeni, natumia dawa Muheza.
na
Nakaa Handeni, natumia dawa Muheza.
unakaa Handeni unatumia dawa Muheza. Hii dawa aliyokupa Msigwa au uliopewa na watu wa Msigwa hadi leo ni muda gani umeitumia?
Kwa sababu nimemaliza kama mwezi mmoja na wiki mbili
Mwezi mmoja na wiki mbili.
wiki 2.
Mhm. Halo. Sawa, nipe muda kidogo. Halo. Sawa. Ngoja nimpe mtu akuelekeze. Nampa mtu simu usikati akuelekeze. Nampa mtu simu akuelekeze usikati. Mungu wangu. Nasema hivi. Halo. Nampa mtu simu akuelekeze usikati. Samahani, mpelekee kijana amuelekeze. Aya. Changamoto gani imekuondoka baada ya kutumia dawa ambayo sisi tumetengeneza? Na changamoto gani uliokuwa nayo wakati unatumia dawa unazokwenda kuchukua huko Muheza, kama ni Muheza, kama ni
Kivipi?
yaani dawa tuliokupa imekunufaisha nini? Imeondoa changamoto gani?
Imenisaidia kwa sababu hata ule uchovu ulikuwa unao umepotea mpaka sasa hivi na nguvu mwili wangu.
Uchovu umepotea.
Mwili yaani mwili una yaani unajua huwa mwili unajituma wenyewe kazi.
Mm.
Sasa ndio hivyo ilivyotokea ile hali kufanya kazi.
Okay. Yaani ule uchovu uliokuwa nao wote umeondoka. Kwa sasa hivi mwili unajituma. Unafanya kazi gani Muheza huko? Unalima, unafanya?
Hapana, mimi niko kwenye fani ya afya.
Fani ya afya.
Daktari.
Daktari. Ah, kumbe sio mkulima. Kwa hiyo masuala ya kilimo wewe tusikuulize.
Hapana, sio mkulima. Lakini nalima.
Mimi ushapata nguvu ndo unaenda shamba vizuri.
Hapana.
Kwa hiyo wagonjwa sasa hivi watahudumiwa vizuri.
Kwa sababu kutokana na zile changamoto nilizokuwepo, hata zile kazi ambazo zilikuwa nazifanya zamani ilibidi nipunguze, yaani zipunguzwe.
Mm.
Baada ya kumwambia mkuu wangu, sasa akanipunguza zamu, kuna zamu za kuwa shift, labda daktari wa zamu.
Mm.
Kwa hiyo sasa mimi naingia tu official hours.
Mm.
Kwa sasa hivi sasa utaziri
Siwezi, hapana, siwezi kwa sababu sasa umri wenyewe unavyozidi kwenda basi tunawachia vijana.
na umri ushakuwa mkubwa. Sasa nyie mnasema HIV haina dawa na mnaambia watu msidanganyike, mnatapeliwa. Haya mwenzetu, wewe inakuwaje?
Hayo ni maneno. Hata sisi tunaelewa kwamba hii ni serikali, na hata mimi siwezi, hata mimi hapa nilipo siwezi kumwambia mtu, labda yule wa karibu nitamwambia, lakini siwezi kukaa kwenye kadamnasi ya watu nikaanza kule kwenye kitengo cha CTC nikaenda kumwambia jamani, HIV inaponya. Na hiyo saa hiyo hiyo nitafungwa, nitashikwa licha ya kufukuzwa, nitashikwa, nitafungwa kwanza nitakuwa ni kichaa mimi.
Sasa hivi watakufukuza. Lakini sasa wewe una umri gani?
Na miaka 53.
Miaka 53 bado unasema uongo?
Kuhusu
Kwa nini unasema kitu kwa shindikizo la mtu? Kwa nini usemi kutoka kwenye nafsi yako?
unajua hiki kitu kiko kiserikali zaidi.
Hebu njoo utizame hapa daktari. Huyu mtu akiwa hivi anakuwa positive, anakuwa negative?
Nimeshaiona hii negative.
Hii ni negative. Sasa mimi nikusaidie kitu kimoja, ushauri wangu, lakini kwa sababu nyewe mnaambiwa mkisema mtafungwa. Ushauri wangu, si unaona hii damu yako hii, unaona kama haitembei vizuri, unaona hii ishara ya damu, hizi ni chemical unazotumia. Ningeushauri upunguze chemical. Ukipunguza chemical, kipimo kitatoka safi sana. Mimi ukiweza nitakupa dawa ya kuondoa hii, alafu mimi na wewe nitafute baada ya miezi mitatu, tukipima tukipata tena negative, basi biashara mimi na wewe itakuwa imeisha.
Sio rudie tena hiyo hiyo dozi ya
Ni mahaba yako, lakini mimi kwa experience yangu, unajua kila mtu Mungu kampa.
sio kama kuna vichembechembe pengine vitakuwa vimebakibaki ndani ya miili.
Kwa uelewa wangu mimi Msigwa na uzoefu wangu miaka 27, hii naona ni chemical, sio virus. Lakini kama uelewa wako ni virus, nunua dozi nyingine.
Hapana.
Maanake unajua bwana Mungu kila mtu kampa, si unaona mimi kusema uongo siwezi, hata unishikie bastola. Lakini kuna mwingine anaona ya nini bwana? Ukimwi una dawa utasema una dawa. Mimi wameniita sana pale, naambia dawa ipo. Na wanaleta watoto wao na watibu.
Ndio.
Lakini kwa sababu unajua uongo una mwisho. Na unaposema kitu ambacho si cha kweli, maana yake unamdharau yule unamwambia. Sasa maana ukitizama mishahara ya Tanzania inazidi milioni 5 kweli.
Lakini nakusikilizaga umesema mtu apime vipimo hata viwili vitatu.
Mimi sijakataa, ni miezi mitatu natoa baada ya kupata negative.
Sawa sawa.
Lakini si kuna mtazamo, mimi nazungumzia mtazamo wangu, lakini wewe una uhuru wa kusema kama hivyo bwana uongeze dozi nyingine. Ni mtazamo, siwezi kupinga mtazamo wa mtu.
Yaani na
Ndio maana hata wanaosema hakuna dawa, mimi siwakatalii.
unajua siamini kwa sababu siamini kama nimepona kweli, yani nikasema sasa hivi hamwezi kweli kama kuna kachembe labda kaliko baki kidogo tu hapo kaanza, yani tuseme kama kansa vile.
Kakaanza kujizalisha.
Kansa ukishatoa kama ni hapa uhakikisha
Ukiacha zile karanga zenu ambao mna, ukiacha zile hata ukapime duniani ni negative. Lakini ukizitumia zile utapata tu positive wakati. Hello? Nitumie kwenye Voda, sijaona message yako kwenye WhatsApp kwenye Voda. Wewe umetuma message kwenye namba hii. Nitumie WhatsApp kwenye Voda, nikutumie picha ninazo hapo. Unaona? Ni mtazamo. Ni mtazamo. Ni vizuri sana ukaheshimu mtazamo wa mtu mwingine. Kwa hata wanaosema bwana dawa hakuna, ni mtazamo.
Lakini mimi siku zote nilikuwa namuomba sana Mungu, nikajua kwamba dawa ipo, sema kwa sababu ni kitu kiko kinani zaidi.
Lakini sasa ina.